Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Faida ya kujamiana kwa mwanamke mwenye msongo wa mawazo. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha State kilichopo katika jiji la New York nchini Marekani imegundua kwamba mwanamke mwenye msongo wa mawazo endapo atajamiana kikamilifu, yaani ikiwezekanika afike hadi kilele, hasa pasipo kutumia kinga yoyote, ni msaada mkubwa kwake. Utafiti unaendelea kueleza kwamba wanawake ambao hujamiana mara kwa mara, upande wao ni mara chache sana kukumbwa na msongo wa mawazo. Hasa wanaofanya mapenzi salama hufurahia zaidi tendo, kwani kuna nguvu kubwa katika manii ya mwanaume pale achiwapo. Utafiti huo umeeleza kwamba mwanamke mwenye furaha katika kujamiana, hali yake kimwili hujikuta kawa mpole, mnyenyekevu, mwenye upendo, mtu apataye usingizi mololo na mwenye matumaini na kesho yake, yaani mtu asiye na hofu ya kimaisha. Utafiti huo uliofanywa kwa kuwahoji wanawake 293 kwa kufuatilia maisha yao ya kujamiana dhidi ya afya za akili zao. Hivyo ugunduzi huo ukapata suluhisho kwamba kuna faida kubwa katika kujamiana pasipo kinga, tofauti na yule ambaye hutumia kinga zaidi. Mwanamke ambaye hashiriki kabisa katika mapenzi hujiweka katika kundi baya zaidi. Mara nyingi hukumbwa na hasira, ubishi usio na tija, visasi, mashindano, ugomvi na mengineyo mengi tu ambao humfanya hata mambo yake yasiende sawa. Ujumbe katika somo hili ni kwamba unakusisitiza wewe mwanamke ambaye yawezekana umekuwa ni mwanamke bora, mpiganaji katika masomo, katika maisha na katika masuala mengineyo. Yawezekana hujajua matatizo mengi ambayo yanakukumba yanatokea wapi. Umekuwa ni mtu wa hasira na visasi pasipo kutambua hili. Hebu kuanzia sasa, kama kulikuwa kuna ugomvi na umpendaye, wekeni sawa mambo ili mpate ratiba nzuri ya kupata raha duniani. Kwani kwa kupitia hili utakuwa unaondoa sumu nyingi mwilini na kufanya akili kuwa nyepesi, mwili wenye afya na ngozi nyororo. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.